Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto na Junet Mohamed. Mheshimiwa Rais anaenda Migori tarehe 4. Na akina Junet wanatumia ziara ya rais kujipendekeza kuhangaisha wananchi wa Migori. Hakuna project yoyote ambayo Mheshimiwa Ruto alianzisha kule kwetu Migori. Lakini hii safari ambayo wabunge na gavana walienda kumuona rais kule katika kwenye ikulu ya rais Nairobi, Junet anatumia hii safari ya kujipendekeza kwa rais kujifaidi kama Junet Mohamed peke yake bila wananchi kufaidika. Na wananchi hawajui ya kwamba Junet anajipendekeza kwa Ruto kutafutia ndugu yake kazi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo ambalo ni la huzuni, jambo ambalo ni la fedheha. Mimi ningependa kuambia wananchi kutoka Suna East na Migori mzima ya kwamba ziara hii ambayo rais anakuja tarehe 4, tarehe 5 haitatufaidi kama wananchi wa Migori County, kwa sababu kuna watu ambao wanazunguka rais, watu kama Junet ambayo wanajipendekeza wao kwa Ruto kujifaidika na hii ziara ya Ruto Migori, na kuna project yoyote Ruto alianzisha kwetu Migori. Sasa Junet anataka kutumia hiyo njia ku blackmail wananchi wa Migori, kujipendekeza, kujifaidisha binafsi na familia yake kwa William Ruto. Na hii nataka kuambia wananchi wa Migori, huyu Junet moja, Junet anachukua sisi ni wajinga sana kama watu wa Migori, kwa sababu Junet anatafuta kazi na jina ya Migori County. Junet anatafutia ndugu yake kazi na jina ya Migori County, na wananchi wengi kutoka Migori hawajafahamu. Ndio maana naambia wananchi wa Migori, hii ziara ya Ruto haitatufaidi kwa sababu Junet anatumia kutiangaiza, anataka kuonyesha ubabe ya kwamba yeye ndiye anaweza panga Migori, Governor Ochilo hawezi panga Migori. Na hii tabia ya Junet kujipendekeza kwa Ruto kwa sababu wana blackmail wananchi, wanaambia wananchi rais alianzisha vile mradi na kuna mradi yoyote ambayo Ruto alianzisha kule kwetu Migori, ndio anakuja kuzindua. Hakuna miradi yoyote ambayo Ruto alizindua kwetu Migori. Nataka kuambia wananchi wa Migori, Junet anajipendekeza, na nyinyi kama wananchi hamjawahi fahamu ya kwamba Junet anajipendekeza ili ndugu yake apewe kazi na Ruto. The same same way Wanga pia alijipendekeza bwana yake akapewa kazi na Ruto. So hiyo ndio njia Junet pia ameona kudanganya watu ambao ni wananchi kutoka Migori, kabila zote ambayo Junet hana ukoo hapo Kenya, hana ukoo Migori. So anatumia njia hilo kublackmail wapiga kura na kujifaidisha yeye kama Junet kwa Ruto kupitia hiyo ziara ya tarehe 4 siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu. So tunatoa ilani kwa Ruto. Junet anakutumia kwa faida yake. Junet anakutumia kwa faida jamii yake. Yeye na marafiki zake, si jamii yake, hana jamii hapa Kenya, ndugu zake. Sisi kama wananchi kutoka Migori hatutakubali kutumika, hatutakubali kublackmailiwa, hatutakubali kuhangaishwa na mtu ambaye ana jamii hapa Kenya, mtu ambaye ana ukoo hapa Kenya. Lazima tusimame on behalf sisi kama wananchi wa Suna East. Hatutatumiwa tena na Junet Mohamed. Hatutahangaishwa na Junet Mohamed kwa ajili ya utajiri ambaye anatafuta kwetu. Anatutumia kutu blackmail ili ndugu zake faidika. Kule Homa Bay Junet amepea kazini yake nyumba ya affordable housing kujenga. Sisi tunapata kazi wapi kama Wajaluo? Sisi kama Waria ambao tunaishi Migori County tutafaidika wapi wakati Junet anachukua ndugu zake, kazini zake anapea kazi? Ndio maana anajipendekeza kwa Ruto kutuhangaisha. Hatutahangaishwa na Junet kwetu Migori. Migori tumeishi na amani. Mtu mmoja hawezi kutuhangaisha, mtu mmoja hawezi hangaisha Oria, mtu mmoja hawezi hangaisha Wajaluo, mtu mmoja hawezi hangaisha Wakuria, mtu mmoja hawezi hangaisha Wasweta, mtu mmoja hawezi hangaisha Waluya kule Migori, kwa sababu anajipendekeza kwa Ruto ili apee ndugu yake kazi. Ziara ya Migori tunaambia Ruto, kama utadanganywa na Junet ili upee ndugu yake kazi, hatutakubali Mheshimiwa Rais. Hii hatutawezekana. Kwa hata wewe mwenyewe kama Ruto, hakuna project ambayo umepeleka kwetu Migori. Hakuna. Na Junet anataka kutu blackmail ndio umpe ndugu yake kazi. Wana Migori ni wengi, sio Junet mwenye Migori. Kuna watu ambao wamesoma, kuna Oria wamesoma zaidi Migori. Kuna Wajaluo wamesoma sana Migori.
Kuna Wakuria wamesoma sana Migori. Kuna jamii ya Luhya wamesoma sana Migori. Junet awache kukutumia kublackmail kutafutia ndugu yake kazi. Hiyo jambo tumekataa, tumekataa kabisa kama wananchi wa Migori.